Moja kati ya hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alizungumzia kuhusiana na kuruhusu mikutano ya hadhara kwenye vyama vya siasa, kwamba hiyo mikutano ambayo imeruhusu sio sehemu ya kuweza kumwaga sera za matusi, bali ni mikutano yenye kutetea wananchi na kuweza kujenga hoja ili kila chama kiweze kufanikiwa kuingia madarakani ama kiweze kuwa na wagombea ambao wana utashi na kuweza kufanikiwa katika sera zao. Sasa akawa amezungumzia hapo kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwa baadhi ya viongozi kupitia vyama tofauti tofauti hapa Tanzania, hususan kwenye vyama vya upinzani, kutumia kama hilo ni sehemu sahihi ya kuweza kuwatukana baadhi ya viongozi wa serikali. Akawa amepiga marufuku hapo kwamba hajaruhusu mikutano iweze kufanyika mikutano ya matusi. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa X almaarufu kama Twitter wa wakili Peter Madeleka ambaye ni wakili wa kutegemea, yeye ameandika hivi, na kile ambacho amekiandika hapa kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan. Nikinukuu hapa amesema, kwa mujibu wa sheria za nchi yetu kutukana ni kosa. Nitarajia kuona watu wote wanaotumia mikutano ya kisiasa kutukana wanakamatwa na kufikishwa mahakamani. Kwa bahati mbaya sana mpaka sasa sijaona kesi yoyote mahakamani inayohusu kutukanana. Hii ina maana kwamba hakuna matusi. Kwa hiyo hayo ndio ambayo alikuwa ameandika wakili Peter Madeleka mara baada ya kuweza kunukuu kile ambacho alikuwa amekizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na siasa za matusi ambazo watu wengi wamekuwa wakifanya, lakini wamekuwa wakitukana baadhi ya viongozi kwenye mikutano yao na kuaminisha wananchi kwamba wao ambao viongozi wanawatukana wanakosea zaidi kuliko hata wao ambao wamekuwa wamesimama na kuweza kuelekeza wananchi. Sasa kukawa na maneno kwa baadhi ya watu wakiwa wametoa maoni kuhusiana na kile ambacho amekiandika wakili Peter Madeleka mara baada ya kusema kwamba hajaona matusi. Kuna wa kwanza sema Lema anatukana sana watu kwa sababu yeye akipanda kwenye mikutano amekuwa ni mtu ambaye anatukana sana. Lakini mwingine anasema haya, huyu rais pamoja na kuwa lundo la wanasheria wa kumshauri wala haelewi kinachoshauriwa mikutano sio hisani ya rais. Nchi ipo kwenye wakati mgumu, kiongozi hazijui sheria, anafikiri maneno ndiyo sheria. Mwingine akasema kwamba kuna sehemu mama anafurahisha sana kwenye matamko yake, hasemi mimi wala serikali yangu. Mama anazungumza kama taasisi. Mikutano ya hadhara spana zipo pale pale kwa mama bila matusi. Mwingine akasema anasema haya hawajaruhusu, yani mikutano ya vyama vya siasa ni lazima iruhusiwe na CCM, yani hisani na sio kwa mujibu wa sheria zetu za vyama vingi. Mwingine akasema sorry mkuu, unasoma vyuo ama umesoma chuo gani? Mwingine akasema halafu utashangaa watu wengi wamekuwa wanaendelea kutukana kwenye mikutano kwa sababu mama ameruhusu mikutano iweze kufanyika, lakini wao wameendelea pia kuweza kutukana. Mwingine akasema watu wakisema ukweli inakuwa matusi, kwani hayo matusi yanakuwaje? Labda tuweze kufahamishana kuhusiana hayo matusi ambayo mama anayazungumzia. Hayo ni maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho mama alikuwa amekizungumza, lakini pia Peter Madeleka aliweza kumjibu kuhusiana na sheria za nchi yetu, namna ambavyo zimekuwa zikikataa na kusema kwamba matusi ni kosa. Kwa hiyo mpaka hivi sasa yeye hajaona kwamba kuna makosa yoyote yanayoletwa mahakamani kuhusiana na matusi ambayo yamekuwa yakitukanwa kwa baadhi ya viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hata kwenye siasa ambazo zimekuwa zikiendelea hivi sasa. Mimi nikwambie tu kikubwa, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.